Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu wapendwa katika Kristu, ni Jumatatu katika juma la 16 kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa, na leo Mama Kanisa anafanya sikukuu ya Mtakatifu Maria Magdalena, aliyekuwa mojawapo ya wanawake waliomsaidia Yesu na mitume wake walipokuwa kwenye safari zao za kuihubiri Injili. Somo la kwanza linatoka katika barua ya pili ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho sura ya 5 aya ya 14 hadi ya 17, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 20 aya ya kwanza hadi ya pili, tena 11 hadi 18. Wapendwa, Maria Magdalena ni mmojawapo wa wafuasi wa kweli wa Yesu waliyetembea na Yesu mpaka mwisho. Tunapokutana naye kwa mara ya kwanza, tunaona sura ya mwanamke mwenye dhambi anayemwinulia Yesu macho kwa machozi, tumaini na upendo mkuu. Kwa aibu kubwa alimjongea Yesu mezani, akapiga magoti na kumpangusa kwa nywele zake na akambusu kwa unyenyekevu. Baada ya hapa akamtumikia Yesu wakati wote, na wanahistoria wanasema kwamba yeye alifanywa kuwa mtume kwa mitume na Yesu. Maria Magdalena anatufunza jinsi ya kumjongea Yesu kwa aibu ya dhambi zetu na tumaini la kusamehewa, kwa kuwa Mungu ni upendo, Mungu ni mwenye huruma. Baada ya kusamehewa, anatufundisha kutembea na Yesu mpaka mwisho. Katika sakramenti ya ubatizo tunazaliwa upya na kualikwa kutembea na Kristu mpaka mwisho, yani mpaka pale atakaporudi tena. Katika sakramenti ya ubatizo tunafanywa wana wa Mungu, nasi tena dhambi zetu zinasamehewa na tunaalikwa kutembea na Kristu mpaka mwisho, mpaka atakapofufuka tena, mpaka atakaporudi tena. Maria Magdalena alikuwa na bahati ya kuwa wa kwanza kabisa kumwona Kristu mfufuka. Anakuwa mfano kwetu kuwa tumebatizwa na kutumwa kuieneza habari njema kwa wengine. Kumbe nasi pia tunaweza kuwa mitume kwa mitume. E Mungu, tujalie neema ya kukufuata daima. Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina.